Rudi hapa msikilizaji, ikiwa ni 2:32 kwa saa za Afrika Mashariki, na ni muda wa tusemezane, na tuko tayari kwa ajili ya kusemezana na Chivaviro.
Yes.
Wakati unatupitisha kwenye dondoo za sport, kuna jumbe kadhaa zilikuja hapa, labda twende hapo sasa tuweze kuwasikiliza wananchi wanasemaje.
Aha. Ndio. Sawa.
Anasema hivi: Chivaviro, ukishasikia mchezaji mmoja anacheza nafasi tano, hebu shtuka, hakuna mchezaji hapo.
Aha. Oho.
Niite Furaha Bayo.
Sawa.
Naitakia heri Yanga kwa mechi yao ya leo. Kombe likija home tutafurahi sana.
Kama ni furaha nimemwelewa.
Lakini pia Angel kutokea Sakina anasema Devi, mbona jana kuna mchezaji Wende na baadhi ya wasikilizaji wamesema mchezaji sio mkali Nabi Kamara.
Sikuwepo mimi.
Sasa kwani kama ukuwepo walichokisema wewe ungekuwa na maoni tofauti na wao?
Nasema sikuwepo, yale ni maoni yao.
Ya kwako bado.
Ya kwangu yalikuwa bado.
Kwa hiyo tutafute ya kwako.
Ya kwangu nisikilizeni leo.
Sawa, umeiclear hiyo vizuri.
Leo. Yes.
Basi tuko na mtumishi wa Mungu hapa bwana, kule kanisa la BMC kule tumekuwa tukizungumza hapa, wako kwenye sherehe tunaweza tukasema shamra shamra za kufurahia miaka 7 ya huduma, utumishi.
Yes. Shamra shamra. Yes.
Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha wameandaa kwa ajili ya watumishi wengine, lakini pia na kanisa zima, kwamba tuweze kwenda pale tumsherekee Mungu kwa maono haya.
Ndio. Sawa.
Na kwa kuwa tuko na mtumishi hapa, basi tuweze kumkaribisha aweze kushare na sisi habari hizi njema, lakini pia kutueleza namna ambavyo mambo yatakuwa yakienda na kutukaribisha. Basi mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tunafurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Kadhalika mimi pia nafurahi kuwa na ninyi hapa.
Amen, amen. Moja kwa moja kwenye majina yako.
Mimi naitwa David, David Vincent.
Ndio.
Oh, wajina.
Wajina ya ni mchungaji kanisa la Bible and Mission Center, mchungaji kiongozi, na ni furaha kuwa hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Yes, katika studio hizi bora kabisa za Zion Impact Radio, radio inayo impact maisha katika jamii.
Karibu sana. Amen. Kwa kweli. Jamii. Amen. Amen.
Yeah.
Sasa sisi tunafurahi kuwa na wewe na tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Moja kwa moja, kwanza tuwapongeze BMC.
Labda kabla ya pongezi, labda niweke takwimu au jambo clear. Sisi this time hatusherehekei miaka 7. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana.
Okay.
Kwa hivyo kuna mafaili hapo yamejichanganya.
Okay.
Sisi tulisherehekea miaka 7 ya huduma mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 11 2024. Na wakati huo pia kabla ya hizo sherehe tulikuwa na kongamano la siku 2 ambalo lilianza Ijumaa na Jumamosi. Lakini tumekuwa na makongamano haya kila mwaka.
Aha.
Sasa mwaka huu ni kongamano kama kongamano tu.
Sawa.
Amen. Kwa hiyo ukiendelea kuwajuza watu wasije wakafika wanasema kuna sherehe bwana hapa, kuna anniversary hapa ya miaka 7.
Amen. Tumekuja kusherehekea. Hello. Hello.
No, this time hatuna sherehe ya anniversary, isipokuwa tuna kongamano linaitwa Next Level Conference 2025 ambalo litafanyika next week tarehe 21, 22 na 23.
Wow. Sawa sawa.
Kwa hivyo tuna siku 3 za kongamano, alafu tuna hashtag ya kongamano hili pamoja na kwamba ni next level, lakini linakwenda kwa hashtag ya ni wakati wako, ni majira yako. It's your time, it's your season.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yes.
It's your time, it's your season.
It's your season.
Wow.
Yes, yes.
Tunaweza tukakaa hapo kidogo tuelezee Pastor.
Si ndio eh? Yeah.
It's your time, it's your season.
Yeah.
Kidogo tu ili tupate kujua nini kitakuwa kinaendelea, alafu tuje.
Alafu tuje kwenye jambo lenyewe. Of course bado ni jambo lile lile.
Yes.
Tunaposema it's your time, it's your season, kwamba ni wakati wako, ni majira yako, ni kwa sababu katika maisha ya mtu kuna mambo mawili. Kuna wakati na kuna majira. So wakati ni kipindi cha uhai ama kipindi cha kuishi kitu ama mtu. Kwa mfano, mtu anapozaliwa wakati wake umeanza, na wakati anapokufa wakati wake umefika mwisho.
Ndio.
Sasa katikati ya kuzaliwa na kufa kuna majira.
Mm. Mhm.
Sasa majira ni muda wa vipindi tofauti tofauti ama vifupi vifupi ambavyo mtu anaingia kwenye, ambayo majira yanaingia kwenye ule time of life.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwenye muda ule wa kuishi ndipo kuna hayo majira, na sisi tunaamini ya kwamba mtu ana majira ambayo ni lazima yanapokuja kwake awe anajua ya kwamba haya majira yamekuja. Kwa mfano, mtu anapofika kwenye majira ya kuoa hapashi kupita yale majira.
Mm.
Hapashi kupita yale majira kwa sababu yanaweza yakamgharimu mpaka kuja kurudi kwenye kuoa, either ni miaka 4 5 mbele baadaye.
Mm.
Kwa hiyo when you know it's your time to get married, get married.
Pastor, unajuaje ni majira yangu ya kuoa ili tumsaidie ndugu yangu hapa?
Aha, kuna ndugu yako hapa anahitaji Sasa unajua kuna watu hawajui majira ya kujiliwa kwao.
Mhm.
So inawezekana ndugu yako kiukweli ninajua for sure kuna kipindi labda aliwahi kufikia hatua, unajua you feel it, you know it, ila tu kwa sababu sasa ni mtu wa kupuuzia, yani hujui kwamba ndio season yenyewe, unajikuta umeseleleka, imepita hiyo.
Mm. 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 Ndo majira yangu imepita. Ah.
Sasa kesho na kesho kutwa unagundua kabisa ya kwamba majira yangu yalipita. So unaanza kupambana kurudisha ile season, na inachukua muda sana kuirejesha tena.
Mm.
Kwa ndio maana tunataka kuwaambia watu ya kwamba tunasikia mioyoni, tunasikia ndani ya mioyo yetu kwamba ni wakati wao, ni majira yao. Watumishi wa Mungu wanapita katika vipindi vingi tofauti tofauti, na wengi huwa hawajui majira pia ya kujiliwa.
Mm. Mm.
So 2025 Next Level Conference ni wakati wao na ni majira yao.
Mm. Mm. Amen.
Kuna huduma za watu ambazo zilikuwa zimestuck, ni wakati wa kuinuka tena.
Mm. Amen.
Kuna majira ama kuna huduma za watu ambazo na nirudi tena hapa kwamba unajua when you know it's your season, kuna vitu ukianza kupita navyo unaanza kuona ni vinakuchosha, unafikiri kukata tamaa, unasema no, hii ndoa sasa imefika mwisho.
Mm. Mm.
Kumbe ndio majira ya kutaka kupelekwa kwenye viwango vingine.
Mm.
Kwa hiyo unapokata tamaa, na adui anajua when it's your season, huwa anajua.
Mm. Mm.
Sasa anachofanya ni nini?
Mm.
Analeta vitu vya kukudistract on the way ili tu upoteze focus, upoteze mwelekeo, halafu upitwe na majira yako.
Mm. Mm. Na majira.
So kuna watu tunafahamu katika huduma miaka kadhaa wamekuwepo, they've been struggling here and there, lakini wanataka kuquit, na ndio maana kongamano hili limekuja ili warudi kwenye majira yao na
Mm.
Amen.
watembee kwenye majira yao.
Wow.
Yes, Chivaviro anaelewa sasa.
Umeelewa?
Ya, nimeelewa hapo. Nimeelewa.
Kama una swali unaruhusiwa kuuliza kwa sababu pasta tuko naye.
Nitauliza.
Ah, bado unaendelea kuona.
Bado naendelea kutafakari. Nimeelewa.
Na majira yakishapita, consequences zinakuwa ni nini?
Yes. Consequences ni nyingi, kwa sababu inaweza ikatokea mtu akapoteza shauku ya lile jambo.
Mm. Ah. Nyie mna shauku naye, mnamwambia bwana oa, yeah.
Yani wala hata ndio kabisa amepoteza kabisa hata mwelekeo. Akiwaona wadada naona kama miti.
Mm.
Unafahamu yule kipofu.
Alisema anaona miti.
Wakati amefunguliwa mara ya kwanza, the sight was not clear, yani alikuwa haoni vizuri. Akasema naona watu kama miti.
Kama miti.
Miti.
Sasa kuna watu wakiwa wamepitwa na majira yao wanaona ladies
Mm.
Wanakuwa na ukungu.
like kama wanakuwa na ukungu, wanaona kama vijana wenzao labda, yani hakuna ile hafili chochote.
Mm.
Unaelewa? Sasa hapo ndipo watumishi wa Mungu wanahitaji maombi mengi sana kuwakomboa hawa watu ili kurudi kwenye time na season yao.
Na swali hapo.
Karibu.
Swala la majira haya yakiwa yameshapita, imebezi kwenye engo kwenye masuala ya kuoa au aidha kwenye mambo mengine yote tu majira haya?
Yes. Sasa Chivaviro. Kwanza nimefurahi kumfahamu Chivaviro leo. Na wasikiaga tu na kina zake redioni. Okay, it's good to see you.
Yeah, asante. Yes, thank you.
Sio hiyo ilikuwa tu kama mfano.
Mfano sawa.
Lakini kuna majira pia ya kuinuliwa kihuduma.
Mm.
Kuna majira pia ya kwenda katika viwango vingine vya kiuchumi. Kuna majira pia ya kwenda viwango vingine vya kielimu.
Mm.
Unafahamu, kwa mfano mimi nilikuwa nimeweka target zangu, majira yangu ya kwamba ikifikisha umri wa 50 years niwe nina doctorate yangu ya theolojia,
Mm. Wow.
Wow.
Sawa.
lakini sijui kama itawezekana. Of course namshukuru Mungu, nimeshafika niko kwenye level ya masters, lakini nafikiri ya kwamba pengine hiyo doctorate inaweza majira haya ya 50 years labda ikaja ika exceed, ikapitiliza kidogo.
Wow.
Sasa hayo ni mambo, kuna majira ambayo lazima ujue kwamba okay, this time ni wakati wangu wa kusoma masters yangu. Ukianza kuisikia ile ndani, ni wakati wa kufanya hivyo. Binti mmoja alinipigia simu last week, akaniambia nimepata mchumba, lakini mchumba ananilazimisha niingie kwenye ndoa, lakini mimi ninajua huyu ni majira yangu ya kusoma. Why? Kwa sababu nimeisubiri hii issue ya kusoma kwa muda mrefu na naisikia ndani na sio wakati wa kuolewa.
Aha.
Pastor, unanishaurije? Kuolewa ni kitu zuri pia, sio?
Yeah.
Ndio.
Yeah, kuingia kwenye ndoa, kwa sababu na mtu unapokutangazia na kuoa bwana, ujue ni neema nyingine hiyo.
Ah, neema.
Na inawezekana umesugua sana goti kuomba.
Kuomba, yes.
Yeah.
Lakini suala la elimu nalo ni jambo lingine na ni muhimu pia.
Nalo ni la muhimu. Yeah.
Na unajua ukishaolewa huwezi kujua ya kwamba ndani ya muda fulani tayari utaanza kuwa na watoto.
Yes.
Kwa hiyo kitu itakufanya usogee mbali zaidi, uwe distracted na mambo ya familia, taking care of your husband, kids na vitu kama hivyo.
Uwe distracted, yeah.
Kwa mimi, kwa ushauri wangu, kama mtu anakupenda na unajua kabisa kwamba elimu ni muhimu na ni sehemu yako pia kwenye maisha yako, itakuja kusaidia familia yako, go for it.
Nalo. Na itakuja kusaidia familia. Yeah. Kasome.
Mtu kasome. Huyu mtu anaweza kusubiri sababu majira ya kuoa bado yapo, si tayari mko kwenye mahusiano?
Haya hapo. Yes.
Exactly. Kwa hiyo ni pana majira, kwa sababu ni mapana sana.
Mapana. Yes.
Yes.
Na pasta, hapo hapo mimi nataka kuuliza hili.
Yes.
Mi mwenyewe nimekutana na watu kadhaa wanasema it is my time. It is my season. Yaani unaona kabisa mtu amepasivu hiyo anajua.
Yes.
Ehe, lakini sasa kuna kitu umekiongea hapo ambacho nacho ni muhimu sana, while you know it is your season, it is your time.
Yeah. Yeah.
Kama kunakuwa kuna kitu kingine kinainuka ambacho kama kinakuwa kama na chenye ni cha muhimu, lakini ni until you settle down ndo utapata hiyo confirmation kwamba kipi ni cha muhimu zaidi.
Yes. Confession. Yeah. Yeah. Yes, yes.
Sasa tusaidie hapo, at least huyu dada alijua kukurudia na akataka hiyo wisdom zaidi kwamba hapa baba nisaidie, kwa sababu yote ni ya muhimu, lakini kwenye kupima uzito anahitaji mtu ambaye ana wisdom zaidi yake au ana maarifa zaidi yake.
Yeah. Exactly.
Sasa tusaidie na wengine ambao wanatusikiliza sasa hivi hapa, yamkini ni majira yake ya kuolewa, ni majira yake ya kuoa, lakini pia kuna kitu kingine kinakuja ambacho si muda wake, lakini kinakuja ili kumdistract.
Yes.
Utajuaje kwamba hapa I go for it and not for this?
Not for this one. Okay.
Yes.
Very good question. Swali zuri sana.
Amen.
Kwenye kitu muhimu kwenye wakati wako. Sasa kabla ya kwenda kwenye majira, kitu muhimu kwenye wakati wako ni muhimu sana kujua ya kwamba katika majira ambayo hupaswi kupitwa nayo for the rest of your life ni majira ya kulijua kusudi la kuzaliwa kwako.
Amen. Amen.
Na kusudi la kuzaliwa kwako unalijuaje? Unalijua kwa kumjua Mungu.
Amen.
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 So sisi hatujatoka from nowhere. Sisi tumeumbwa kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo yeye Mungu anajua kwa nini alikuumba. Huwa nawaambia watu, Mungu hajaumba kitu kinyonge kabisa.
Amen. Amen.
Huwezi kuwa unaishi halafu Mungu amekufanya uwe kwa bahati mbaya.
Haiwezekani.
Lazima alikuwa anajua kwa nini anakuumba.
Upo duniani. Amen.
Anamwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba katika tumbo la mama yako nalikujua, tena nalikutakasa hata kabla hujazaliwa, na nimekufanya uwe nabii wa mataifa.
Wa mataifa. Amen.
You see?
Yeah.
So anakuwa nabii before, kabla baba na mama yake hawajakutana, ili wajue wana mtoto atakayezaliwa. And God knew Jeremiah.
Amen.
Ndivyo hivyo ilivyo kwa Zaki, ndivyo hivyo kwa Pastor David, ndivyo hivyo kwa Chivaviro, ya kwamba before I was born, Mungu alijua nikizaliwa yeye atakuwa ni wa kwanza kwenye maisha yangu.
Amen.
So tunakuwa distracted na adui na shetani kutuchengesha ili tutoke kwenye nini?
Amen. Kwenye kusudi.
Kwenye kusudi la kwanza. So ukiwa unajua Mungu already, umefanya kuwa sehemu ya season ya maisha yako yote, utajua, utasikia kutoka kwake ya kwamba this time, majira haya ndiyo ya kuolewa na sio ya kufanya ndoa.
Yes.
Haya majira Ni majira sasa ya kufungua kazi ya Mungu. Unajua kuna watu wengine wanaingia kwenye huduma kwa sababu watu wanawa pressurize. Ya, unajua wewe bwana ni mtumishi wa Mungu kabisa, yani una kitu bwana, una kitu.
Start. Mkubwa sana.
Na siku hizi utafika mbali. Si unajua hayo mambo eh?
Yes.
Kwa hiyo unakwenda kwa pressure ya nini? Ya watu.
Ya watu.
Ya watu
Halafu hujasikia Mungu amesema na wewe.
ndani.
Halafu hawa hawa wanaokuambia go start a ministry, kesho ukianza wanageuka nyuma, wanaanza kutembea kule ulikotokea wewe. Kwa hiyo mnapishana. Unasema hawa si ndio watu walinitia moyo. Unasema tuko pamoja na wewe, we will support you. Lakini mwisho wa siku kumbe haikuwa majira yako.
Kumbe hata tukikutia moyo usiwe swayed.
Usiwe super excited.
Usibebwe na hiyo. We rudi tu chini.
Exactly. Yeah.
Maana unaweza ukatiwa moyo, kumbe majira yako bado.
Bado. Bado. Na ukianza kuingia huko, yatakayokukuta yatakufanya ukwiti, uache.
Na utakuwa mwenyewe.
Utakuwa mwenyewe kwa sababu haukuwa tayari kusikia Mungu amekuambia sasa ama usubiri baadaye. Kwa ndio maana wakati mwingine, ndio maana hizi conference ili ziwasaidie watu pia kuweza kungamua sauti ya Mungu na sio sauti, kwa sababu Biblia inasema shetani ana uwezo wa kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru.
Amen, amen. Wa nuru.
Anajua kabisa ndoa ni kitu kizuri, anajua kuanzisha huduma ni kitu kizuri, anajua kabisa kwamba kufanya hiki ni jambo jema, ila anajua linaingia kudistract your time and season ambayo iko mbele yako, Mungu amekusudia kwako. Na ndio maana Mungu pia angeweza kumleta Yesu kipindi tu Adamu ameanguka dhambini, lakini Biblia inasema kwamba ulipofika wakati kamilifu, when the appointed time came, ndipo Mungu anamtuma Kristo kuzaliwa na mwanamke after like 4,000 years, kama miaka 4,000 hivi tangu Adamu anaanguka.
Amen. Amen.
Mungu amekuwa akipita kule na kule, manabii, anazungumza na ufalme, anakwenda kwa waamuzi.
Yeah.
It doesn't work. Angeweza kumtuma Yesu aje tu ghafla, lakini mpaka wakati ulipofika, when the season came, Jesus was born.
Amen.
Kinachokufanya ujue majira yako tayari ni kipi?
Kinachofanya ujue majira yako tayari, nimesikia ni ile confirmation unaisikia ndani. Unajua watu wengi hawaelewi kwamba Mungu huwa anazungumza zaidi kupitia mawazo. Mawazo yetu.
Aha. Aha.
Na huko ndo battlefield.
Battlefield, yes. Mindset yetu ndio Mungu anacheza nayo sana. Watu wengi wanasubiri mpaka, unajua ile sauti, mimi ni Bwana Mungu wako.
Tusikie sauti.
You know me, I've been waiting for that voice, sijaisikia mpaka leo. Lakini haimaanishi kwamba Mungu hajazungumza na mimi.
Amen.
Amezungumza na mimi mara nyingi sana. Miaka 7-8 sasa ya kanisa letu la Bible Mission Center, yako mambo mengi tumefanya kwa sababu tu Mungu amezungumza na nini? Na ufahamu wangu na uelewa wangu kwamba saa hizi tembea na hii, tembea na hii. And when we do that, boom, mambo yanatokea. Kwa hiyo Mungu anazungumza zaidi sana na mindset. Ndio maana akili yetu lazima ifanane na ya Kristo.
Amen.
Biblia inazungumza kwa Kiswahili inasema nia, lakini Kiingereza inasema mind.
Yeah.
Sisi tuna mind ya Kristo. So when you have the mind of Christ, manake utajua namna ya kutembea kwenye time na season yako.
Amen.
Ndio maana kusudi la kwanza kabisa, majira ambayo hayapaswi kukupita ni majira ya kumjua Mungu, kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu yeye ndiye aliye hold, he is the one created seasons and time.
Amen.
Na ni yeye anaweza kuyageuza ama kuyabadilisha majira kama anavyosema katika Danieli 2 sura ya 20, sura ya 2 mstari wa 21. Yeye huyabadili nyakati na majira.
Amen.
Yeah.
Hello. Mambo ni mazuri bana, inabidi watu tuende huko.
Yes, yes.
Tuende
Yeah.
Muhimu.
BMC.
Ya.
BMC, yeah. Na tuna walimu wazuri sana.
Ndo hapo nilitaka tuende, Pastor.
Utaka tuende hapo? Niulize sasa.
Walimu watakao
Pastor.
tutajie walimu watakaotuhudumia.
Yeah, tuna mwalimu mkongwe ambaye kwa kila majira ambayo tunapata kongamano hili huwa anakuja na anafundisha.
Ndio.
Na mafundisho yake ni ya ajabu sana.
Amen.
Ya, kuna
Najua the way ulivyo wewe kwa muda mchache nini ambao nakusikiliza hapa, una kitu ndani yako.
ndio
Lazima ulete lazima ulete yani ninachomaanisha lazima ulete watu ambao na wenyewe wana vitu.
Na atafika mbali.
wana vitu.
Hauwezi kutuletea watu.
Basi katika hayo tunampa Mungu utukufu.
Amen, amen.
Amen.
So tunayo askofu Denmark, Ulaya, anaitwa Kim Top.
Okay.
Yeye amekuwa mwalimu wa makongamano haya kufundisha wachungaji zile huduma zote tano pamoja na mambo ya uongozi, masomo ya kiuongozi, leadership. Ni mbobevu kweli kweli, na Mungu amemtumia sana sana all over the world. Yani sio tu Tanzania. So he has been all over.
Yes.
Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa wale walimu, lakini tunao walimu wengine wawili kutoka Marekani. Tuna Bill Faut ambaye yeye ni doctor, yani doctorate sio ile ya kupewa, sio ile ya kubumba, yani ile ya
Ni by professional ya
Amesoma.
darasani kabisa.
darasani.
So hawa ni wabobevu kabisa, na sio tu kwamba wabobevu wa elimu, lakini wana uvuvio wa Roho Mtakatifu. The Holy Spirit uses them, anawatumia kweli kweli.
Amen, amen.
Kwa hiyo pia tunaye Pastor Keith Springer, na yeye pia ni kutoka Marekani.
Amen.
Hivi tunavyozungumza hawa wawili wako Nairobi, wanauwasha moto.
Aha. Okay.
And next week wanadumbukia hapa.
Watakuwa hapa.
Amen.
Tupe hiyo ratiba Pastor, itakuwa
Kabla
Hii ratiba
imekaa.
hatujaenda huko kwenye ratiba, kwa nini haujaalika wachungaji wa hapa nyumbani wa Tanzania, umeita wa kigeni tu kutoka nje huko? Hakuna wa hapa nyumbani?
hiyo ni swali zuri sana.
Yes.
Unajua Waswahili wanasema mgeni njoo, wenyeji tupone.
Wenyeji tupone.
Ndio.
Na mimi ninafikiri ya kwamba hawa wanaokuja kutoka nje wanaweza wakazungumza prophetically mambo ambayo hawayajui katika nchi yetu, katika mji wetu wa Arusha. Na sisi tukija kukompea tunagundua haya ni majira, huu ni wakati. Ila anaweza kuwepo, sisemi kwamba hawawezi kufundisha, wanafundisha, lakini mara nyingi sana ni kama tunaweza kuwazoea, tunawachukulia kama vile tunakulaga nyama choma pamoja hawa, tunatembeaga na bodaboda sometimes pamoja hawa.
Ndio.
Kwa hiyo wanachoweza kufundisha labda ni kile ambacho wanakijua kinachoendelea katikati yetu. Lakini when you have someone ambaye Mungu anamtuma kutoka nje ya saiko yenu, anaweza kutumiwa na Mungu na mkathibitisha ni Mungu anamtumia.
Yes. Amen, amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo tunao hawa walimu watatu ambao kimsingi watakuwa ndio main speakers.
Sawa.
Lakini within community ya wachungaji hapa tutakuwa nao ambao wanaweza kuongoza prayer, wanaweza kuongoza ratiba kadha wa kadha na kuzungumza ama kuchomekea.
Yes. Okay.
Unajua tena, unaelewa ratiba ya siku nzima ni ndefu.
Ndefu ndefu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo tutakuwa katika mazingira kama hayo.
Sawa.
Tupe ratiba Pastor.
Ratiba iko hivi. Kwanza tunaanza kongamano letu saa 2 kamili.
Za asubuhi.
Saa 2 kamili tunaingia, tunapata breakfast nzuri tu.
Sawa sawa.
Unajua when you
Iliyo ya uhakika.
ya watumishi.
Ya watumishi, ya uhakika.
Mimi ni mtumishi kwa miaka sasa 8.
Ndio. Okay.
Lakini kabla ya hapo nimeserve na watumishi kwa upana sana.
Ndio.
Yes, nilikuwa kwenye huduma ambayo ilihudumia sana watumishi wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na nimejifunza kuheshimu nafasi za watumishi wa Mungu. Unajua hawa watu Mungu amewaita, sio kitu cha mchezo.
Amen, amen. Ndio.
Yeah.
Mungu anawaheshimu. So unapowaalika kwa kongamano lao, hebu onyesha kwamba unabeba uzito wanaostahili.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na breakfast nzuri.
Heavy.
Zaki ukija sema tu utakuwa kwenye kipindi saa hizo.
Abi takuja kikimaliza tu hapa.
Utaniambia ni lini na lini Pastor, nitafix. Nitafix. Chivaviro, nitafix ratiba.
Kwa hiyo hiyo saa kumi na saa mbili,
Saa 2.
Saa 2.
yeah, saa 2 ndio breakfast. Alafu saa 3 tunaingia kwa ajili ya opening ambayo ni prayer, neno la utangulizi.
Hii ni tarehe 21.
Hii ni tarehe 21 sasa. Yeah, tarehe 21.
Sawa.
Alhamisi itakuwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo tunaanza kuna mmeo. Alafu saa 4 kipindi cha kwanza kinaenda. So ni intense schedule. Yani iko tight kwa ajili ya kuimpact.
Na hii ni watumishi.
Kama Zion unajua. Yani kuimpact kwenye maisha ya watumishi wa Mungu until they know ya kwamba wameingia kwenye majira, until they know kwamba wameingia kwenye wakati wao.
Amen. Amen. Na hii ni ya watumishi.
Na hii ni ya watumishi.
Tuweke hiyo vizuri Chivaviro.
Tuweke vizuri.
Hii ni
Hii ni ya watumishi.
Hii ni ya watumishi wanaowajibika kwenye mwili wa Kristo.
Yes.
Amen. Amen.
Sio wale wanaokuja kutia viti joto.
Na unajua tunao watu makanisani. Lakini when you know kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye zile huduma tano, lakini wewe ni kiongozi, kanisa limekuamini, either ni kiongozi wa mama, either ni kiongozi wa vijana, ama kiongozi wa wanaume, kwaya, wewe ni shemasi, wewe ni mzee wa kanisa, unaelewa?
Kiongozi wa kwaya, mzee wa kanisa, yes.
Hawa wote ambao wanatumika kwenye nafasi za utumishi kanisani.
Kanisani. Ndio.
Hata kama wewe ni mfagiaji, wewe ni mtumishi,
Na wewe ni mtumishi. As long as unatumika kanisani.
tunaitwa kwa Kiingereza sanctuary keepers. Hawa watu ni muhimu sana.
Amen. Amen.
So come, kwa sababu hii ni season yako.
Tutaelewana kwa nini tunasema watu tusikae tu kwenye viti kanisani.
Exactly.
Tumika.
Tumika. Na hii ndio maana tunapoweka ile maneno mshirika, mshirika, nabaki tu kuwa mshirika. Lakini ukimwambia wewe ni mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi anajifunza na anafanyia kazi anayojifunza.
Yes.
So we need to have disciples in our churches, not members.
Amen. Amen. Pastor, hiyo ni tarehe 21.
21.
Tarehe 22?
22 the same, ratiba inaendelea vile vile na tarehe 23.
Sawa.
On top of that, tuna nafasi chache za kulala.
Ndio nitaka twende hapo pia.
Tuna nafasi chache za kulala za watumishi wa Mungu wanaotoka mbali.
Sawa.
Hili tumejifunza kutokana na kongamano tulilofanya mwaka jana. Watu wanatoka Kikatiti, watu wanatoka Boma. So mpaka waje wafike mjini wamechelewa, kipindi cha kwanza kimepita, hata chai hawajanywa na wametoka nyumbani saa 12.
Wamechelewa. Wamepitwa na vitu.
You can imagine.
Hello.
Kwa tukasema hawa watu kwa huu moyo wa kutaka kujua na kujifunza Mungu zaidi, tuandalie mahali pa kulala.
Yeah. Tuandalie sehemu ya kulala.
Kwa hiyo tunazo nafasi hizo kuanzia wale wanaotoka mbali kabisa ambao wanaweza kuingia tarehe 20 wanaweza kuingia, lakini wale ambao wanatoka hiyo kama maji ya chai, Kikatiti nini, wanaingia tarehe 21.
Amen, amen.
Hiyo tunawapokea kwenye kongamano, alafu tunaingia kwenye session zote, alafu jioni tunapeleka mahali pa kulala.
Jumamosi, Pastor.
Jumamosi ndio final, ndio tunamaliza kongamano letu.
Aha.
Sasa hii ndio wanasema kwa Swahili tonge la mwisho.
Linakombaga mboga
Na komba
Nakomba mboga.
hii.
mboga zote. Nyie si labda ni wajuzi, lakini sisi ambao tumezaliwa zamani kidogo tunajua tulikuwa tunalia kwenye vyungu. Sasa ile mboga ya chini kule inakuwa kidogo na kakuungua ungua. Kama ni maharage unakuwa kama imeunguungia kidogo.
Nimeyakuta hayo mimi.
Umeyakuta hayo.
Nimeyakuta hayo.
Sasa hiyo ndio tonge la mwisho linaenda kumalizia ile.
Na uzuri wa lile tonge unatoboa katikati pa tap.
Katikati ili uweze ku.
Komba moja kwa moja. Sawa.
Kwa hiyo iko hivyo, na niko hapa kuwakaribisha watumishi wa Mungu wote wanaotusikia kutokea hapa Zion Impact Radio.
Yes.
Samani hapo hapo kanisa liko wapi?
Oh yeah, very good. Asante sana.
Yes.
Kanisa la Bible Mission Center liko barabara inayokwenda Ngaramtoni ama Namanga, hapo Sakina, opposite na Arusha Meat.
Arusha Miti.
Yes. Kwa hiyo kama unatokea mjini unaacha Arusha Miti kushoto, unaingia barabara ya vumbi kidogo tu kama mita 200 hivi, utakutana na bango kubwa la Bible and Mission Center
Na kituo cha kushuka ni Arusha
Mtu
Arusha Miti.
Miti.
Yes.
Yaani unamwambia konda mimi nashuka Arusha Miti.
Nashuka Arusha Miti za Ngaramtoni.
anapanda hisi za wapi? Ngaramtoni. Unamwambia
Yes, ama
Ngaramtoni,
nishushe ama kwa Idi?
Kwaidi.
Sakina kwa Idi,
Ama Kwaidi, yes. Unasema nishushe Sakina ama nishushe Arusha Miti.
Arusha Miti.
Kwa hiyo ukishukia kutoka mjini maana yake utalazimika kuvuka barabara.
Utakuwa upande wa Arusha Miti. Kwa hiyo vuka.
Yes, uvuka barabara.
Sawa. Ni kwa mguu tu unaenda
Uwe makini mtu wa Mungu. Ni kwa mguu, usichukue
Sio mbali.
unapaona kanisa.
pikipiki. Usichukue pikipiki ya.
Sio mbali.
Sawa.
Sio mbali ya. Zaki unapojua, unaongea kama
Sawa.
Napafahamu.
unapafahamu.
Napafahamu.
Utukufu kwa Yesu.
Huyu makanisa yote ya mjini anayafahamu.
Ni wewe tu ndio uyajui.
Yalipo. Mimi najua machache.
Sawa.
Yeah.
Pastor, hizi ni habari njema na sisi tunawahamasisha wananchi wanaotusikiliza sasa hivi, jamani twendeni.
Amen. Yeah.
Yes.
Lakini Kenneth anauliza, yuko nje ya nchi, anatamani kufuatilia apate haya mafundisho.
Okay.
Tutakuwa live kwenye social platform yoyote kati ya Facebook, Instagram ama YouTube.
Ama YouTube, yeah.
Wapi tutakuwa live, Pastor?
Yeah, kwa kweli ni wazo ambalo tunaendelea kulichakata kazi, na uhakika wa 80% mpaka sasa wa kwenda live kwenye social medias uko kwa asilimia hizo.
Ulifanyie kazi.
Kwa hivyo yeye aendelee tu kufuatilia page zetu
Ehe, tupe jina, tunawapataje?
ya kwenye Facebook kanisa la Bible Mission Center, Bible Mission Center Tanzania,
Aha. Instagram.
Instagram BMC Church TZ, at BMC Church TZ au Bible Mission Center, unaweza ukatupata pale.
Aha.
Ila YouTube pia Bible and Mission Center.
Sawa. Okay.
Yes.
Sawa kabisa. Kwa mawasiliano, kwa ambaye anapanga kuja asikose, lakini kama ataona kama anataka kupotea hivi, anacheki na nani?
Yeah. Okay. Kwa mtu ambaye anataka kucheki na sisi wakati unajiandaa kuja, na nichukue nafasi hii, kama unataka kuja kwa ajili ya malazi, huu ndio wakati wa kujiandikisha, kwa sababu nafasi mpaka sasa zimeanza kujaa.
Ni chache.
Tuna watu wamejiandikisha kutoka Morogoro,
Okay.
Oh.
Wow.
wamejiandikisha kutoka Kibaha, kutoka
Wow.
Wow.
Kahama, kutoka Bukoba, na sasa hivi kuna mtu anajiandaa kusafiri Jumatatu kutoka Kongo.
Ah, sawa kabisa.
Exactly. Kwa hiyo watu wafanye juu chini, watu kutoka Singida kule ndani Babati.
Ndio.
Kwa hiyo huu ndio muda wa Jumatatu inawezekana zoezi la kujiandikisha likafungwa, sababu tunataka kuwahudumia wale ambao tuna uwezo wa kuwahudumia vizuri.
Likawa limefungwa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa mawasiliano ni 0754,
Sawa sawa.
0754
yes, 57
57
82 72.
82 72.
Hii ni namba ya kwangu.
Tafadhali naomba uirudie tena.
Nirudie tena, 0754
Ndio. 0754 57 82 72.
57 82 72. Exactly.
Yes.
Ukipiga hiyo namba itakuwa on all the time, na nitakuelekeza mahali sahihi pa kufanya yale ambayo unatakiwa kufanya unapojiandaa kuja, ama unakuja ume confuse, umekupitiliza mpaka kuahidi labda. Kwa hiyo unarudije?
Unarudije?
Yes.
Okay.
Hayo ni maelekezo yangu.
Pastor, pia tuko na watu wanaotusikiliza na nitasoma swali moja tu kulingana na muda.
Sawa.
Anasema, Shalom Pastor.
Shalom.
Kama unaota watu wanakusanyika kwa ajili yako, wanaandaa sherehe, unaolewa, afu hata mchumba huna, ina maana gani? Unatakiwa ufanyeje? Na ukiangalia kweli ni muda wako wa kuolewa. Anaitwa Ana kutokea Sakina. Afu Ana, kwa kuwa uko Sakina, karibu kwenye kongamano hili ili uweze pia kuelewa kwa undani zaidi, lakini pia Pastor kwa uchache.
Yes. Pray about it.
Amen.
Iombee hiyo ndoto.
Amen.
Mungu anamwambia Habakuki, hii ndoto haitachelewa, itatimia lazima. Sasa iandike. So kama ameota hiyo ndoto na yuko kwenye wakati sahihi wa kuolewa, aiombee hiyo ndoto.
Amen.
Aiombee tena, aiombee ikiwezekana, hata aipandie mbegu.
Amen. Amen.
Aipandie mbegu, kwa sababu hiyo shauku ni shauku njema.
Amen.
Na yeye nitamuuliza swali, yupo kwenye muktadha, yani yupo kwenye context ya kuolewa?
Hali ipi?
Are you ready to be a wife? Maana sasa hivi bwana, are you ready to be a wife au unataka tu kuvaa shela na kuposti kwenye Instagram na utuonyeshe kama umeolewa?
Swali lingine hilo. Utuonyeshe kwamba umeolewa.
Kwa sababu it takes a mindset ambayo imechakatwa vizuri to be a wife, iko matured kuwa husband.
Iko matured.
Kwa hiyo hiyo ndoto iombee. Na namba yangu nimeitaja hapo, kama naweza kunitafuta, nitafuta. Unazuri niko Sakina, mimi niko Sakina.
Wacha mimi nirudie hii namba.
Sawa.
0754 57 82.
0754 57.